Afya Comedy.
Karibu, inaitwa Afya Comedy Show. Show kubwa sana kwenye TV namba 1 Tanzania, au sio? Tunaangaliwa mikoa yote jamani. Nashukuru sana kwa kuendelea kupata maoni sehemu zote hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia. Hii ni Afya Comedy, ni kipindi pekee ambacho tunakusanyika pamoja, tunaangaliana na tunasikilizana kwa umakini, lakini pia tunacheka. Lakini katika kucheka huku pia mwisho wa siku mnapata ujumbe mahususi kabisa ambao unahusiana na masuala ya afya. Katika kipindi hichi tunakuja na mada tofauti tofauti, au sio? Lakini pia siko peke yangu hapa ndani, huwa ninakuwa na mgeni. Karibu, inaitwa Afya Comedy. Naitwa Daktari Kitenge, ni daktari wa mbavu zako. Mimi ninatibu mbavu bwana. Yaani mimi kazi yangu ni kutibu mbavu tu, alafu ninakupa na ujumbe. Manake ninakuchekesha na kwenye kucheka huku unapata ujumbe. Basi nakusi tuwe mpaka mwisho wa kipindi hichi. Naam, karibu. Kama nilivyosema bwana, ndani ya nyumba siko peke yangu, huwa nakuwa na mgeni, hosti mwenzangu. Naye ni daktari lakini kwenye masuala ya kutibu mbavu vile vile. Sisi tunachekeshana hapa ndani, lakini katika kucheka tunapata ujumbe. Niko na Masai Nyota.
Ndio, ndio.
Masai, mambo vipi bwana?
Salama bwana, kwema.
Kwema kabisa. Watanzania, Waswahili, watazamaji wetu wa TVE walikumisi sana bwana.
Na nimeduli hati, tuko pamoja tena, niko na Kitenge daktari.
Umefanyaje?
Nimeduli tena kwa mara nyingine tena.
Sema nimerudi.
Nimedu nani liu.
Sawa, hivyo hivyo.
Na Kiswahili nasumbua hati.
Masai, niambie uko poa kabisa?
Ndio. Niko salama kabisa, nasikia raha ndani ya Afya Comedy na ninaona watu watazamaji yetu wanafurahi sana pale wakitazama hii kipindi ya Afya Comedy.
Ndio. Ya, kabisa.
Na watu nikipita tu kwa mtaa.
Ndio.
Hata juzi hapa mimi nimeenda Kiteto nikakuta watu kule wanauliza sasa unakuja huku tutaonaje Afya Comedy?
Ndio.
Nikasema nimekuja fasita na narudi Salama tena fasita nikakae ndani ya TVE tena.
Okay. Ni Dar es Salaam, sio Salama.
Hiyo hiyo sasa ndani ya TVE.
Ndio. Karibu sana bwana. Masai, leo tunazungumzia maudhui yetu ya kipindi cha leo. Leo tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu. Kwanza tuufahamu, alafu tujue ni chanzo chake ni kipi, jinsi gani vile unavyotokea, ni jinsi gani unavyoenea na jinsi gani tunaweza tukajikinga nao. So unajua kuna mvua mvua sasa hivi eh? Kwa hiyo ugonjwa huu unakuwa unasambaa sana kutokana na hizi mvua na vitu kama hivyo.
Na napenda hiyo ukinisaidia kufundisha.
Ndio.
Nikienda kwa nyumbani hata nikitwanga sumu hata kama niko huku bado sijaenda na mimi nafundisha kule watu wajue.
Sawa sawa. Sasa labda nikuulize, unafahamu nini unaposikia neno kipindupindu?
Najua sana hiyo ni maana ya kupinduka pinduka, kama anaweza kuta mtu unapinduka tu hata hujui, inaweza kuwa ni ajali ya aina mbalimbali, labda unakuwa anaendesha gari ama ni kupinduka pinduka tu.
Hapana, hiyo sio maana yake. Yaani wewe unaongelea ajali ni vitu vingine, sisi tunaongelea ugonjwa.
Nisaidie kufafanua sababu mimi ilikuwa najua ni kupinduka kama kupinduka. Sasa na hiyo hautaki.
Hapana, hiyo sio sahihi. Hiyo sio sahihi. Jamani, namuelimisha Masai hapa, lakini nikiwa namuelimisha Masai, najua pia nawaelimisha na watazamaji wangu wa Afya Comedy ambao wako nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tucheke, lakini pia tupate ujumbe. Na sisi katika uelimishaji bwana Masai huwa tunatumia jumbe kutoka kwa wataalamu wa afya wenyewe.
Na kuna kainsi kanapita pita hapa.
Kafukuze kafukuze, ni hatari sana.
Sijui ni kwa nini nasumbua sumbua tu.
Sasa sisi tunatumia jumbe kutoka kwa wataalamu wa afya.
Ndio.
Hichi hapa na kipeperushi kutoka Wizara ya Afya eh? Najua na wenyewe huwa wako wanapambana usiku na mchana kuhakikisha afya zetu ziko salama.
Sana.
Sasa nilitembelea kwenye mtandao huko nikakutana na hichi kipeperushi cha Wizara ya Afya chenyewe kinaongelea ugonjwa wa kipindupindu. Umesema ugonjwa wa kipindupindu ni kupinduka pinduka, hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Yaani sasa nikufanyaje? Nisaidia.
Sasa wataalamu wa afya wenyewe wanatuambia hivi.
Ndio.
Kipindupindu ni ugonjwa wa kuharisha na kutapika unaosababishwa na vimelea vya bakteria vinavyoitwa kwa lugha ya kitaalamu Vibrio cholera.
Bas, video call hiyo inasababishwa na watu ambao wanapiga simu.
Ndio.
Kwa nani waona wanapigana, unamuona mtu na yeye anakuona kule.
Hapana Masai. Yaani hii inaitwa hii ni lugha ya kitaalamu, jina la kitaalamu la hawa vimelea hawa wanaitwa Vibrio cholera. Hapana.
Na ina kama ni mapacha na video call.
Hapana, sio kweli. Hapana. Yaani Vibrio cholera, hivi vimelea havihusiani kabisa, bakteria hawahusiani kabisa na masuala ya video call.
Inafanana sana kwenye kusema.
Hapana. Jina tu ndo linafanana lakini havihusiani.
Kama ni kualisa na kutapika.
Ni kuharisha na kutapika, ni ugonjwa wa kuharisha na kutapika.
Sasa basi unaniambia maneno. Sasa hiyo inakuwa ni kusafisha tumbo. Kuna hata kule kwetu tunakula dawa ile inaitwa rupurupu, tunaenda kunywa kule. Makati tunaenda kwa porini, tunabeba nyama na tunaondoka na mbuzi pamoja na sifiria, tunaenda kuchamusa hiyo dawa na maji.
Sasa Masai usichanganye mambo. Sasa hiyo rupurupu, sijui dawa ya kuharisha, dawa ya kupunguza unene, sijui ni hiyo haihusiani na kipindupindu.
Inatoka kutoka.
Hapana. Sasa sisi tunazungumzia kuharisha huku ni ugonjwa.
Oh, kumbe.
Ni ugonjwa ambao unasababishwa na hao bakteria. Umeshanielewa eh?
Nigeria nani? Na inasababisha?
Yaani huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea vya bakteria vinavyoitwa kwa lugha ya kitaalamu Vibrio cholera.
Mara Nigeria, mara video. Yaani inataka kama inataka kufanana hiyo.
Sio Nigeria, ni bakteria.
Wao, inanichanganyisha.
Umeshanielewa eh? Yeah. Kwa hiyo sasa hiyo ndiyo maana ya ugonjwa wa kipindupindu. Sasa tushajua maana ya ugonjwa wa kipindupindu, lakini pia twende tukaangalie chanzo cha ugonjwa huu wa kipindupindu. Umeshanielewa?
Ndio.
Kipindupindu hasa chanzo chake ni vimelea vilivyomo kwenye kinyesi, sawa, na matapishi ya mgonjwa wa kipindupindu. Unajua yule mgonjwa wa kipindupindu anavyokuwa amejisaidia, kile kinyesi chake kinakuwa kina vimelea, sawa, vya huu ugonjwa.
Oh.
Hiyo inakuwa pale kwenye kinyesi.
Inakuwa hapo kwenye kinyesi yake.
Hiyo ya kwanza. Lakini pia kinyesi cha mtu ambaye hata bado hajaonesha zile dalili za kipindupindu.
Na inakuwa tena na hiyo kipindupindu.
Inakuwa ni hatari sana.
Inakufuata tu kila pahala.
Nakwambia huu ni ugonjwa hatari sana. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa kuwa na matumizi ya vyoo.
Bas, na hata sasa hata sisi kule kwetu hiyo hamuna. Hamuna.
Huwa hamnaga matumizi ya vyoo?
Hiyo ugonjwa hamuna sababu haiwezi kufika, sababu sisi unachimba na shimo kwenye kichaka. Alafu unaweka hapo kinyesi, unafunika.
Ndio.
Na inaweza ikawa na faida hata mara mbili. Sababu ukifunika makati ya mvua yakinyesha, ukiweka muhindi inatoka.
Sasa Masai, hapa sasa ndio tusikilize wataalamu wa afya wanavyotuambia. Wanatuambia kwamba kinyesi hiki ni hatari sana.
Hata ukifunika kwenye kichaka.
Yaani nyinyi sio kufunika kwenye kichaka. Kufunika kwenye kichaka maana yake yuko ni kuendelea tu kukisambaza, kwa sababu kwenye kichaka unakuwa hujakichimbia, hujafunika. Choo kinakuwa kina shimo kubwa ambalo ukisha kiweka kile kinyesi mule ndani, sisi afya zetu zinaendelea kuwa salama kwa sababu hatuwezi kudhuriwa na hawa bakteria. Umeshanielewa? Na nitakueleza ni hawa bakteria wanatufikiaje sisi mpaka wanatuambukiza huu ugonjwa.
Kwa maana unakuwa mbona unaizungumzia kama unaitunza vizuri kwenye shimo nzuri, unaitunza na ni uchafu.
Sio kusema kwamba tunatunza, yani tuseme okay, niseme tunahifadhi, kuhifadhi kile choo, kile kinyesi, kukifukia kwenye shimo kwa hali ya usafi.
Na inatupa tabu. Tunahangaika na kitu ambaye ni takataka tu, na hata ukitupa kwa kichaka hata haikufuati.
Haitakiwi kutupa kwenye kichaka, kwa sababu unapotupa kwenye kichaka tunakuwa katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa, kwa sababu unapokitupa pale kinavyokuwa na wale bakteria wale wa vimelea. Kwa hiyo nzi anavyokuja kutua kwenye kile choo, kile kinyesi, afu anakuja kutua kwenye chakula chako, anakusababishia wewe nini? Ugonjwa. Na ndio maana wataalamu wa afya wanatuambia tutumie vyoo ama tuchimbe mashimo, tufukie nini? Vile vinyesi.
Hii nzi sasa inakuwa ni msafirishaji sasa.
Ndo anabeba. Hiyo yote tutakuja kuona pale mbeleni.
Oh, nimekupata hapo.
Umeshanielewa eh?
Ai, na inaogopesa.
Inaogopesha sana. Sasa hivi Masai, nataka tuwafundishe wananchi na pia nikufundishe kuhusiana na masuala ya dalili bwana.
Yaani nikiona nijue ni hii hapa inakuja.
Ukiona tu hivi, ukiona tu hizi dalili unajua kwa sahihi hichi ni kipindupindu.
Inakuja. Oh, sawa sawa. Nipo.
Umenielewa eh?
Leta hiyo maneno.
Sawa. Sasa dalili ambayo inaashiria kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa kipindupindu ni kuhara mfululizo au mara kwa mara bila tumbo kuuma, ambako kunaweza kuambatana na kutapika.
Sasa hapo kuna matatizo gani hapo?
Kwa nini?
Sasa una ara alafu unatapika, alafu tumbo haiumi. Si hamuna matatizo kama haiumi kuna nini? Sasa kuna shida tatizo hapo.
Sasa Masai, yani kule kuhara tu peke yake ni tatizo. Binadamu hatakiwi kuwa katika hali ile ya kuhara choo, anahara mara anatapika mfululizo, kwa sababu pia kuna madhara. Unavohara unakuwa unapoteza maji mengi sana mwilini,
Inakuwa ni kama mtu ametoboka sasa, maji ikiingia inapita kwa moja kwa moja.
inatoka. Sasa uone kama hiyo ni hasara.
Kweli ni matatizo.
Hiyo matatizo makubwa. Sawa. Pia dalili ya pili, unaona kuna kuhisi kiu sana, macho kudidimia, Ngozi kusinyaa, kuishiwa nguvu, kuhema haraka haraka na kulegea. Hali hii hutokana na upungufu wa maji na madini mwilini. Yale yale nilikuwa nakwambia.
Tanzanite.
Oho.
Sasa ni wewe unasema, sio mimi.
Tanzanite inatoka wapi tena Masai? Mimi umeona mimi nimezungumzia habari za Tanzanite hapa?
Unasema madini. Unasema kwamba kuna kupungua maji na madini.
Ninapozungumzia ni yale madini yaliyoko mwilini. Mwili wa binadamu tunapokuwa tunakula vile vyakula bora, mlo kamili ambao madaktari, wataalamu wa afya wanatushauri kula, mwili unakuwa unapata virutubisho, unapata yale madini, kuna madini joto, kuna vitu gani, vitu kama hivyo.
Ni kama mgodi sasa hiyo mwili. Imekuwa kama mrerani sasa.
Masai, mbona unajua utafanya kipindi hilo kitakuwa kirefu hapa ujue.
Oho, ni ueleweshe nijue.
Alafu Amibia atatuambia muda umeisha, muda sio mrefu. Kwa hiyo jitahidi kunielewa na Watanzania hapa waendelee na wao pia waelewe ni jinsi gani kipindupindu kinavyoenea.
Ndio.
Umeshanielewa eh? Kipindupindu kinaweza kuenea kwa kufanya vifuatavyo. Kwanza kabisa, kula chakula au kunywa kinywaji chochote kilicho na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu.
Najuaje sasa hii iko na hiyo na melea yake na hii hamna?
Sasa ni kwa sababu kuna mambo ambayo ukiyafanya basi yatakuweka hatarini au kuweka hatarini chakula chako kupata hivi vimelea. Umeshanielewa
Oh, kumbe sasa ndio naanza kufuata fuata hiyo sasa.
eh? Kwa mfano wewe unakunywa maji yasiyochemshwa au kutibiwa kwa dawa ya klorini. Hiyo ni hatari sana.
Sasa chai tuchamuse, maji tuchamuse. Mbona anachanganisa hapo?
Maji ya kunywa inatakiwa kuyachemsha ili kusudi uweze kuua vile vimelea vilivyomo ndani ya maji.
Kiu itakatika na maji ya moto.
Maji yanapokuwa yanavyochemka yanaua vile vijidudu. Umenielewa?
Alafu nakunywa ya moto.
Unaacha yapoe alafu ndo unakunywa. Kwa hiyo maji unaweza ukanywa tayari yameshapoa, ni ya baridi, lakini uliyachemsha na ukayahifadhi kwenye chombo safi na salama pamoja na kilichofunikwa.
Oh. Mimi ulisema kuchamusa maji ndio ukunye.
Ndio.
Nikasema watu wa Sadalamu wanakunywa maji wanatoa kwenye fijiri ya baridi, watakufa watu yote. Kumbe ni mpaka ipoe.
Mpaka ipoe. Umeona?
Oh, sawa sawa.
Sawa. Epuka kula chakula ambacho kimepoa ambacho pia hakijafunikwa. Kwa sababu gani? Kinapokuwa kinapoa alafu unapokiacha wazi, nzi anaweza akatoka kwenye choo, kwenye kinyesi, akaenda akatua kwenye kile chakula chako.
Sasa hii dunia mbona sisi kwa matatizo?
Kwa nini?
Sisi kutafuta hela utafute kwa matatizo. Uende ununue hii chakula kwa matatizo.
Ndio.
Ukuje nayo kwa boma upike tena uanze kula kwa kuficha ficha. Badala uache ukae uchasa umage, uache ikae safi na kula unaficha tena.
Hiyo sio kuficha ficha. Kuficha ficha maana yake ni kukiweka chakula mahali pasipoonekana kwa Kiswahili.
Oh.
Lakini sasa unaweza ukakiweka tu mezani vizuri, lakini uhakikishe umekifunika.
Unaficha, unaficha.
Sio kuficha, kuna tofauti kati ya kuficha na kufunika.
Sasa na hii maembe tuchamuse ama tufanyaje?
Maembe sasa hapo tunakuja kwenye matunda. Hakikisha unaosha matunda yako.
Oh, sawa sawa sasa hapo naanza.
Kabla hujala matunda, osha vizuri ili kuepuka kumla yule kimelea.
Ndio. Na nakupata sasa, nakupata
Umenielewa eh? Kipindupindu unajua ni hatari sana.
Sasa kwa vile ambao anasema kweli inaweza kuwa ni hatari sana.
Ndio. Yeah. Sasa hiyo ndo tumeangalia ni jinsi gani kipindupindu kinavyoenea.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio. Waenesi inakuwa inaeneza.
Ndio. Sasa Masai, hapo tumeshaweza kuona ni jinsi gani huu ugonjwa wa kipindupindu unavyoenea.
Ndio. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini pia watazamaji huko nyumbani, watazamaji wa TVE, watazamaji wa Afya Comedy wangependa kufahamu ni jinsi gani wanaweza wakajikinga na ugonjwa huu wa kipindupindu.
Sana, sana, sana.
Si ndio? Sasa nakuletea hawa vijana wanaitwa Mahona Old School Crew.
Si ndio wale?
Wale wale vijana wale ambao wale wanaimba, bendi yao kwanza wanaimbaga usiku.
Ndio. Sio mchana, na hiyo inaweza ikawa ni ile ni kwenye sherehe ama nikawa bila hata sherehe.
Hata bila sherehe, ndio maana wamekuja kwa ajili ya kuelimisha wananchi.
Na sisi hapa tunapiga lomoni, watu wanafikiri lomoni ni bure, ni lomoni ambayo inafundisha.
Inafundisha.
Ndio.
Unacheka na unajifunza.
Na unajua kwa kweke Masai lomoni ni nini?
Ni nini?
Ni ombea, kama ni ombea.
Ni umbea. Sasa sisi hatupigi umbea, sisi tunafundisha.
Ni fundisho tu.
Tunafundisha. Sasa naam mtazamaji, twende tukawaangalie Mahona Old School Crew. Sawa? Wao watatufundisha ni jinsi gani tunaweza tukajikinga na huu ugonjwa wa kipindupindu. Kwa sababu Masai alishatufundisha hapa jinsi gani kwanza kipindupindu ni nini, kinatokeaje, ni jinsi gani dalili zake zinakuwaje, umeona jinsi unavyoenea.
Mabedo. Ndio. Ndio.
Sasa tunataka tujue jinsi ya kujikinga. Bila shaka utajifunza na utacheka pia kutokana na maneno maneno ya hawa jamaa ujue.
Inakuja hapo sasa. Aya mabedo.
Sawa.
Ndio.
Kula chuma hicho.
Jinsi ya kujikinga na kipindupindu.
Hii ndio jinsi
Jinsi ya kujikinga na kipindupindu.
na kipindupindu. Alafu sasa kuna wale watu ambao wanapenda kuogelea. Wewe ndio kweli unapenda kuogelea, kuswimming. Unaenda mtoni au ziwani. Kwa nini uachie vitu huko? Hapana bwana, usijisaidie kwenye maji, utasababishia watu kipindupindu. Hivi umesahau kuwa kuna watu wanakulaga vikombe? Eti wanakula, wanakunywaga vikombe.
Na vile visivyokuwa na siri lazima vielee kama maboya, tutakujua.
Lakini pia kabla ya kula nawa kwa maji tiririka, na ukimaliza kula pia nawa kwa maji tiririka. Alafu kifunike chakula chako. Huwezi jua, hii sio kitaalamu, lakini unaweza kukuta kuna katika environment kuna watu wataweka mikono alafu hujui, hautaamini.
Lazima kuwepo waonjaji.
Na hapo. Kwa hiyo funika chakula chako vizuri ili nzi wasije wakadondokea ama wakatua ukasababishiwa kipindupindu pia. Lakini pia ukiwa unakula matunda, osha tunda lako kwa maji tiririka. Tunapenda sana kula matunda mtaani. Ukinunua tunda lako muulize muuza matunda, maji tiririka ya kuoshea tunda langu.
Halafu kuna mtindo nauonaga siku hizi. Unachukua tunda unalipakaza kaleso namna hii, yaani unalifuta na kaleso.
Sasa leso natakasaje? Huwezi kutakasika kwa leso.
Osha.
Osha. Sawa.
Jinsi ya kujikinga na kipindupindu.
Yeah.
Jinsi ya kujikinga na kipindupindu.
Baada ya kumsaidia mtoto kumuosha, akishajisaidia nawa mikono. Lakini pia baada ya kutoka wewe huko ulikotoka chooni, hakikisha na wewe unafanyaje? Unanawa mikono. Kwa wale ndugu zetu wanaofuga kucha, kama wanajiandaa kufanya movie ya Insuka. Hatuwasemi vibaya, lakini hakikisha kucha zako zinakuwa safi, kwa sababu kucha zikiwa safi unaokoa maisha yako na maisha ya mwingine pia. Sawa? Lakini pia hakikisha usafi wa mazingira yako unakuwa safi kabisa. Vilabu na baa, hakikisha usafi unazingatia. Sio watu mnapenda korabo. Napenda korabo, baada mshikishane kwenye ngoma mba boom kupaa, lakini mnapenda korabo kwenye mvinyo, na kuna mtu anapiga na kikombe hiki anampa mwenzie, anapiga nini, mna share wa Korinto, wa Korinto.
Share makoronto. Makoronto.
Hiyo mbaya. Msifanye hivyo kabisa. Sawa, lakini pia usimfiche mgonjwa wa kuhara. Nikisema usimfiche, sio kwamba ndo utoke nje, jamani brother na hara.
Na jirani anaendesha.
Usifanye hivyo. Anaendesha. Nenda mpeleke kwenye kituo cha afya, na ukiona dalili za mgonjwa wa kipindupindu nenda karipoti kwenye serikali ya kijiji, serikali ya mtaa, au nenda kwenye kituo cha afya. Hakikisha tunalindana jamani, kipindupindu kibaya jamani. Sawa? Na hiyo ndio namna na jinsi ya kujikinga na kipindupindu. Asante.
Jinsi ya kujikinga na kipindupindu.
Ili kisikupindue, jikinge tu ndugu yangu.
Jinsi ya kujikinga na kipindupindu.
Mambo simple sana tu, ukizingatia unapona.
Naam, bila shaka wananchi wenzangu, Waswahili wenzangu ambao mnatuangalia kupitia TVE Tanzania, kiukweli tunawashukuru sana bana, na pia tunaendelea kupokea maoni yenu ambao mnaweza mkatutumia kwa hiyo namba hapo chini. Tuseme tu hatuna la ziada, ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu, mpaka wiki ijayo tena. Lakini shukrani za dhati, tuseme shukrani, shukrani, shukrani.
Surukani hiyo kwa maana kusema
Sasa sio shukrani, wewe ndio unakosea kabisa. Shukrani,
hiyo surukani sama kusema ashena hiyo ambayo unasema we ashena leng kwa ketu
shukrani ndio hii ashenaling, ndio maana asante.
ashena leng.
Asante sana Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu.
Unaupiga mwingi sana.
Na ni mwalimu kweli kweli.
Mheshimiwa ndio anatufundisha, anatuambia jamani tufanye. Umesikia ile tamko juzi alioongelea kuhusu kipindupindu
Nimsikia mama yetu hiyo.
Anaupiga mwingi sana.
Na anatazama kipindi hapo.
Anatuangalia, Odo Umi anatuangalia. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri na wizara yako.
Ndio.
Unafanya vizuri sana. Asante sana. Pia tuwashukuru elimu ya afya kwa sababu tumetumia hichi kipeperushi ambacho kimetengenezwa na wao. Umeona?
Kikaelimikisa sisi tukapata hiyo maneno vizuri kwa kichwa yetu.
Kuelimisha. Kabisa yani.
Ndio.
Tunashukuru sana. Lakini pia tunashukuru TVE Tanzania chini ya mkurugenzi Majizo, Profesa Majizo bana.
Like nani hiyo?
Laigwana ni nini?
Yaani mfalme hiyo.
Mfalme.
Ni mtu mkubwa sana.
Tunashukuru sana bwana.
Ndio.
Mheshimiwa Profesa Majizo umepewa jina la Iguana hapa.
Like nani? Majiso.
Asante sana, lakini ana washirika wake.
Ndio.
Anashirikiana nao pale TVE pale, na wao walisema bwana, kwa moyo mmoja nyinyi ongeeni na wananchi.
Kama hiyo longani moja unasema inaitwa MB.
Amidie.
Naijua hiyo na yenyewe. Ayelo, ya yellow.
Amidi. Japokuwa ameshatupigia simu hapa amesema muda muda muda.
Anataka kukatisa basi tu utajetaje basi tae.
Amibi, kuna Mr. Sebo, kuna Mr. Ndaula, asanteni sana. Lakini pia tusimsahau mlezi wetu bwana.
Oh, nani?
Unajua mtoto anapokuwa anakuwa lazima aangaliwe maendeleo yake. Kwa hiyo Afya Comedy inaangaliwa maendeleo yake na mlezi wetu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, Dr.
Ndio.
Faustin Ndugulile.
Ndugindie.
Unaharibu bana.
Namjua.
Anaitwa Ndugulile.
Na ninaweza kusema kama hiyo, sema tu na wacha useme wewe, na kuachia kwa leo. Kesho utasema mimi.
Sisi tukachapwa. Dokta, tunashukuru sana, asante sana. Pia ni mwanasheria ujue.
Na ni Dotika.
Ana degree ya sheria ila usiseme.
Na anatupenda sana.
Anatupenda sana.
Sana.
Asante sana dokta, lakini pia creative director si Mwanza Mrisho, asante sana. Pia kuna madirector wangu wa photography, madirector wa picha walio tu direct mpaka tumefika hapa.
Tukitaja majina yote, majina mengine itatokea nyuma ya TV kule.
Kipindi kitakuwa kitoshi. Kikubwa tunasema asanteni sana. Asante sana wananchi wote ambao mnatufuatilia. Endelea kufuatilia Afya Comedy, au sio?
Kwa pamoja tunasema taisere.
Taisele ni nini?
Kusema kwaheri.
Kwa heri.
Taisere.
Taisele, kwa herini.
Ndio, kwaherini.
Kwa kizungu bye bye.
Taonana baadaye ama siku nyingine.